Na bila shaka hongera kwa kikosi chetu cha wanahewa. Kwingineko, Naibu Rais Rigathi Gachagua amepuuzilia mbali madai ya mzozo katika chama tawala cha UDA, akisema viongozi wa chama hicho hawakuitisha mkutano wa kutatua tofauti katika chama hicho. Akiongea katika kanisa la Mercy Church of Africa katika eneo la Kipkok, eneo bunge la Sigowet Soin, kaunti ya Kericho, kwenye hafla ya kuchangisha pesa, Gachagua alisema mkutano huo uliandaliwa ili kutatua baadhi ya masuala kwenye chama hicho, ikiwa ni pamoja na mazungumzo kuhusu uchaguzi unaoendelea wa chama hicho.
Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa mara nyingine amezuru eneo la Bonde la Ufa. Kwa wakati huu, naibu rais aliongea katika kanisa la Peace and Mercy Church of Africa katika kaunti ya Kericho. Naibu rais alikuwa ameandamana na baadhi ya viongozi wanaounga mkono chama cha UDA. Gachagua alitumia fursa hiyo kupuuzilia mbali dhana kwamba kuna tofauti kwenye chama hicho tawala.
Hii ni mkutano ambaye tulipanga zamani, ni mkutano ya mambo ya NEC. Tunaenda kupewa update ya uchaguzi ile ambayo imefanyika katika kaunti tano ya UDA. Nyinyi mnaita ati oh, kuna crisis meeting, sijui maneno gani imetokea tokea.
Senator Cheruiyot, there is no crisis meeting. What crisis?
Rigathi alitoa hakikisho kwamba mkutano wa baraza kuu la chama cha UDA uliandaliwa jijini Nairobi ulilenga kutatua masuala ya chama hicho yakiwa ni pamoja na uchaguzi unaoendelea wa chama hicho.
Hiyo mkutano ya UDA juzi, rais akienda ng'ambo aliniagiza niite hiyo mkutano. When he was away, nikaita to discuss our UDA matters, mambo ya uchaguzi na mambo ya chama yetu.
Alitoa wito kwa viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza kusita kuendeleza mazungumzo yanayoleta utengano.
So let nobody set an agenda for us. We have our agenda yetu ni ya kuunda chama yetu na kuifanya ikuwe na nguvu so that we have a strong party. And UDA party is a party with an ideology.
Wakati huo huo, bodi ya kitaifa ya uchaguzi wa chama cha UDA imehairisha uchaguzi wa chama hicho katika kaunti ya Nairobi ambao ulitarajiwa kufanyika siku ya Jumatatu. Bodi hiyo ya uchaguzi inayoongozwa na Anthony Mwaura ilisema hatua hiyo ilichukuliwa kuambatana na maagizo ya jopo la kutatua mizozo ya vyama vya kisiasa. Uchaguzi huo ulisubiriwa kwa hamu na gamu, ulikuwa wenye ushindani mkubwa kati ya kundi linaloongozwa na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na kundi linaloongozwa na mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya. Abdiaziz Hashim, Dira ya Magwiji.